Mzaliwa Kitangiri, na juhudi zote ninazozifanya ili Kitangiri isonge mbele. Sheria au sera ya afya ni kuwa na zahanati kila kijiji au mtaa kwetu sisi wa mjini, na kuwa na kituo cha afya kila kata. Sasa Kitangiri pale huwezi kuweka zahanati ya kata. Ukitaka kujenga unajenga kituo cha afya na wala sio zahanati ya kata. CCM oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili, changamoto ile sio ya leo. Tuwaulize Kitangiri, WDC walishapewa milioni 20 wajenge. Hiyo milioni 20 iko wapi? Nani amekula? Imefanya kazi gani? La tatu, katika zahanati hiyo, kamati ya huduma za jamii ya halmashauri ya manispaa ilishafika pale, wakakataa eneo halitoshi, wakakataa tayari kuna pesa ilishatolewa haijulikani iko wapi. Sasa mbunge anahusikaje na kutojengwa kwa zahanati ile? CCM oye! CCM safi! Kwa sababu tunataka kusawazisha, si ndio? Ili tujue mbivu na mbichi ni zipi. Mimi ni wa Kitangiri, hivi kwa nini nikatae maendeleo ya Kitangiri? Sina sababu. Na ndio maana hata ilipokataliwa zahanati ya Mihama nilisema itajengwa iwe usiku iwe mchana. Zahanati imejengwa haijajengwa? Kitangiri kati pale kinachokwenda kujengwa, anakwenda kutumia mbunge, anatumia wana Kitangiri. Inajengwa na mtaa, inajengwa na mbunge. Eneo lile kila siku linapigiwa kelele. Tumekaa kikao pale, na hata yule aliyekuwa diwani wa zamani hapa na diwani wa viti maalum wa zamani hapa, tumekaa kikao pale, wakaambiwa walete nyaraka zao waonyeshe eneo lile ni la nani. Eneo lile la mzee Lubala miaka yote, mzee Ndege, mzee Lubala walikuwepo pale muda wote, na marehemu mzee nani yule alikuwa anamuita mzee Yanga nadhani, somebody kama Yanga, Shabani Yanga alikuwepo pale. Nyumba zilizokuwepo mwaka 46 wakati mzee Lubala anajenga zilikuwa ni nyumba tatu, wengine wote wale mpaka diwani wa viti maalum aliyekuwepo, kiwanja kile alipewa na mzee Lubala na amejenga akaziba na barabara. Au tubomoe na ile njia tupate. CCM oye! Nataka nifunguke muone kwamba ninapokaa kimya mimi sio mjinga. Sio mjinga. Mmenipa dhamana ya uongozi. Lengo langu Kitangiri shamiri. Lengo langu tuone maendeleo, sio malumbano. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa, mbunge hahusiki hata tone moja. Ni maamuzi ya vikao. Na ndio maana nimewasimamisha madiwani wote wamekuja hapa waseme kama ni mimi nilizuia au ni baraza la madiwani. Kwa sababu vitu vingine tusiwe tunavichukulia juu juu siasa alafu tunafurahi. Na vikundi vimeandaliwa hapa kwa ajili ya kutaka kuzomea, kushangilia. Hivi ukimzomea mtoto wa nyumbani unajipenda? Hivi mtoto wa nyumbani akisema sasa anakuzilia asije, utafurahi? Lazima twende na mambo ya ukweli. Nataka niwaambie, zahanati ile inajengwa sio ya mzee Lubala. Zahanati ile ilitolewa na familia ya mzee Lubala kwa maana ya eneo. Vijana walipima viwanja pale, wakauza viwanja bila ridhaa ya familia na wakadanganya kwenye halmashauri. Kwa hiyo walipodanganya, msimamizi wa mirathi akakataa, akasema hawa watu waliopewa halmashauri watafutie viwanja vingine, kwa sababu eneo lile limetolewa kwa ajili ya kujenga zahanati, kama kumbukumbu pia ya kumwenzi mzee Lubala ambaye ametoa eneo lile, ambaye alikuwa na eneo lile na alitoa kwa ajili ya watoto. Watoto wale wanaocheza walikuwa wanacheza hapa maarufu kama nyumba za Warusi. Baada ya kuanza kujengwa nyumba za Warusi, mzee Lubala akawakaribisha watoto kwenye eneo lake, akaandaa mazingira ya watoto wacheze. Mmoja wapo alikuwa ni Ngasa katika wale watoto waliokuwa wanacheza huko. Muulizeni Ngasa, atawaambia.